Asante, habari ya asubuhi jamani. Naomba nijibu maswali. Swali la usalama wa chakula limeulizwa kwa different dimension na kuna wamehusisha swala la maoni ya Dr. Janabi. Nadhani Dr. Janabi anaongea professionally, kwa hiyo naomba nisicomment, sina mamlaka ya kusema chochote juu ya kile anachokisema. Lakini sisi kwenye upande wa Wizara ya Kilimo tunapotafsiri swala la usalama wa chakula tunaangalia mambo yafuatayo. La kwanza ni upatikanaji. Je, hicho chakula kinapatikana ama hakipatikani? Tunaangalia uwezo wa watu kukinunua. Kinaweza kikapatikana, lakini watu wakawa hawana uwezo wa kukinunua. Lakini cha tatu tunakiangalia kile chakula kwenye swala la je, huyo mwananchi anaweza kukipata hicho chakula kinachohitajika katika kutengeneza mlo kamili, lakini na ubora wa hicho chakula kinachoenda sokoni. Kwa sisi kwetu hiyo ndio tafsiri na mtazamo wa dhana ya food security, usalama wa chakula. Sasa mikataba hii ambayo tumesign MOU na serikali, yani government to government, kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Norway. Na MOU yetu hii tuliosign, haya makubaliano, ni kutengeneza utaratibu. Kama mnavyofahamu, wadau wa maendeleo huwa wanaleta fedha kwenye shughuli zinazohusu sekta ya kilimo. Bahati mbaya sana tumekuwa na changamoto, baadhi ya wadau wakileta fedha, zinapokuja kwenye nchi yetu zinaenda kufanya shughuli ambazo hazigusi wala kutatua matatizo ya wakulima. Yaani fedha nyingi unakuta zinaishia warsha, semina, yani anaitwa Huseni, katibu mkuu Wizara ya Kilimo, naibu katibu mkuu, maprofesa wa vyuo vikuu, tunapewa semina ya kupanda mchicha. Sasa kama wizara tuliamua kuongea na wadau wa maendeleo na kuwaambia kwamba kuna government priorities ambazo ni lazima mnapoleta fedha za maendeleo ziende kutatua changamoto za msingi za sekta ya kilimo. Sasa ili muweze kufikia huko ni lazima muwe mna utaratibu unaowaongoza. Kwa mimi nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Norway, imekubali kusign MOU ambayo itatuguide kwa kipindi cha miaka 5. Fedha zao za maendeleo za kusaidia sekta za kilimo zitaelekezwa katika maeneo ambayo serikali inaamini kwamba haya ni maeneo ya msingi. La pili, tumesign makubaliano na grant ndogo ya kama bilioni 2 kutoka taasisi ya utafiti ya serikali ya Norway ikiisaidia taasisi ya utafiti ya kilimo ya Tanzania TARI. Na eneo la msingi ambalo fedha hizi zitaenda ni kwenye swala la kupima afya ya udongo. Taifa letu kwa muda mrefu tumekuwa tukihamasisha wakulima tumia mbolea. Lakini ni aina gani ya mbolea? Nyinyi waandishi leo ukienda kijijini kule utasikia mtu anasema DAP ya kupandia, urea ya kukuzia. Lakini je, ile afya ya udongo kweli inahitaji hizo nutrients za DAP na urea? Kuna maeneo tumefanya utafiti unakuta kwamba tindikali kwenye ardhi iko juu, ukipeleka mbolea ya kiwandani maana yake unaenda kuongeza nini? Tindikali. Huyu mkulima hahitaji hiyo mbolea, anahitaji labda chokaa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo tafiti hizi zinahitajika na serikali imeshaanza kama mnafahamu, kwa mwaka huu wa pili sasa serikali inaongozwa na Rais Samia imetoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kufanya utafiti na vimegaiwa vifaa kwa ajili ya wakulima kuanza kupimiwa afya za udongo. Na sisi hili kwetu ni swala la la kipaumbele. Kwa hiyo tunapozungumzia usalama wa chakula, hatuzungumzii tu yale mahindi yaliyotoka. Tunazungumzia kuanzia afya ya udongo, upatikanaji wa mbegu, shughuli zote za utafiti ili siku ya mwisho bidhaa inayotoka iweze kukidhi mahitaji. Kwa hiyo hiyo ndio taswira ya swala la nani. Lakini mmezungumzia afya, usalama wa chakula na swala la bei. Kwanza tukubaliane jambo moja. Sekta yetu ya kilimo bado tija iko chini sana. Kuna nyakati ambazo bidhaa inayoenda sokoni ya mkulima gharama zake za uzalishaji ni kubwa sana. Yaani gharama mkulima ambaye anatakiwa apate kwenye ekari tani 2.5 3 za mahindi anapata gunia 10 au gunia 5. Lakini cost of production aliyoitumia labda ni shilingi 700,000. Kwa hiyo tayari gharama yake ya uzalishaji ya shambani ni shilingi 700 kwa kilo. Yuko Songea. Tegemea yale mahindi yaweze kuwa na gharama. Kwa hiyo serikali inapofanya hatua mbalimbali, mmeona toka mwaka jana, leo ukiangalia bei ya mahindi Dar es Salaam, nimeamua kufanya, nilijua tu hili litakuja kwa sababu tunasoma Twitter wapi mitandaoni. Nimechukua takwimu za Februari mwaka 2021 mpaka leo. Bei ya mahindi ya wastani mwaka 2021 Februari ilikuwa shilingi 517. Mwaka 2022 ilikuwa 635. Mwaka 2023 ikaenda mpaka 1170. Leo iko wastani wa shilingi 700. Sasa mnaweza mkajiuliza ni kwa nini? Kama mnakumbuka 2022 tulifungua mipaka na kusema kwamba mkulima auze mazao yake popote pale. Ilileta pressure kwenye shughuli za upatikanaji wa chakula ndani ya nchi. Bei zikaenda juu. Kwa hiyo tukawa tuna compete bei ya nje na bei ya ndani. Lakini serikali ikaamua kuchukua hatua kutoa ruzuku kwa wakulima. Kwa hiyo kukawa kuna variable mbili ambazo ziliwafanya wakulima mwaka jana waende sana shambani kuzalisha mahindi. Na mwaka huu uzalishaji wetu wa mahindi, wa chakula, basket yote ya chakula ilikuwa wa tani milioni 17 tu. Leo mwaka msimu wa kilimo ulioisha, uzalishaji wetu wa chakula ulienda tani milioni 20. Ndio maana mpaka leo ukienda Songea bado mahindi ya msimu wa kilimo yaliyopita yanauzwa. Matokeo yake ni kwamba uzalishaji ukaongezeka, serikali imetoa ruzuku, wakulima wameenda kuzalisha sana, especially mahindi, mazao yameongezeka, sokoni bei imeanza kushuka. Kwa hiyo siri ya kushusha bei ni kuongeza uzalishaji wa shambani kwa maana ya productivity, kupunguza gharama za uzalishaji na kuhakikisha kwamba mkulima hapati hasara kwenye zao analolizalisha. Kwa hiyo changamoto hii ya fluctuation ya prices tutaendelea kuwa nayo kwa muda katika nchi yetu. Na mimi nataka niwaombe nyinyi wanahabari, kuna pressure kubwa, kwa nini mnaruhusu mazao yatoke nje? Tusiporuhusu mazao yatoke nje, maana yake tutalimiti shughuli za uzalishaji za watu walioko mashambani. Kwa sababu mkulima akipata hasara mwaka wa kwanza, mwaka wa pili harudi wapi? Shambani. Kwa hiyo tutarudi pale pale. Tunachotakiwa kufanya jitihada ni kuongeza tija, na ndio maana serikali inachukua hatua. Tumewekeza fedha nyingi kwenye miradi ya umwagiliaji ambayo tunaamini ndani ya miaka miwili ijayo uzalishaji wake utaanza kuonekana. Tunatoa ruzuku kwa serikali, inatoa ruzuku ya mbegu, inatoa ruzuku ya mbolea ili wakulima wazalishe sana na tuweze kupeleka mazao mengi sokoni. It's true alichokisema editor wa Channel 10 kwamba kuna tabia ya wafanyabiashara kuongeza bei kiholela. Serikali inachukua hatua mbalimbali. Umeona sometime tuna run operations kwa ajili ya kukamata wafanyabiashara wanaoenda nje ya bei elekezi na pale ambapo tunakuwa tumetoa guiding pricing. Lakini sasa hivi serikali mwaka huu imeanza utekelezaji wa sheria ya mwaka 2009 Ya kuanzisha, ilikuwepo mamlaka inaitwa COPRA. Hii mamlaka moja ya jukumu lake ni kuregulate mazao yasiyokuwa na bodi. Mheshimiwa Rais kateua mkurugenzi na sasa imeanza kazi. Na hivi karibuni mliona kama mlifuatilia, ilitoa kwenye Government Gazette mazao yote ambayo itayaregulate. Pamoja na shughuli zake zingine, mojawapo ni kuangalia mfumo unaoshughulika sokoni wa bei, mfumo wa masoko. Sasa hivi tunaanza kusajili madalali, kwa sababu mazao yakitoka mkoani yakiingia Dar es Salaam, mtu wa kwanza anayepokea ni dalali. Dalali ndo ana determine soko. Kwa hiyo mkulima anaweza akapigwa na mlaji vile vile anafanya nini? Anapigwa. Kwa hizi ni hatua ambazo serikali inaendelea kuchukua. Abubakar kaongelea swala la kiwanda cha kinachojengwa Morogoro. Kwanza, kampuni ya PMI ni moja ya kampuni kubwa sana duniani inayonunua tumbaku. Iliondoka kununua tumbaku Tanzania, ikaacha mwaka 2017. Sasa imerudi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Baada ya discussion na Mheshimiwa Rais, kampuni hii imecommit kununua kwa uchache tani 12,000 kila mwaka kwa kipindi cha miaka 5 ya tumbaku iliyochakatwa. Lakini vile vile kampuni hii imeingia shareholding na local company. Ameuliza mtu hapa kwamba hii mikataba inatokea wapi? Mfano huu wa sigara. Leo ukienda pale Morogoro utakuta kuna ujenzi mkubwa unaendelea wa kiwanda cha sigara. Na huyu PMI ni shareholder wa yule local partner. Ujenzi unaendelea, tunaamini mwaka huu kiwanda hicho kitaanza kazi. Sasa na mimi natoka Tabora kama alivyosema Abubakar kwamba kwa nini hatuna kiwanda cha kuchakata sigara. Kiwanda cha sigara kimewekwa Morogoro kwa sababu viwanda vyote vinavyochakata tumbaku ghafi viko wapi? Morogoro. Kwa hiyo kiwanda kile kingeenda kukaa Tabora, maana yake tumbaku ghafi imeenda Morogoro, imechakatwa, halafu uichukue tumbaku ghafi kutoka Morogoro uirudishe Tabora, ukatengeneze sigara, halafu ulete sokoni. Ingekuwa ni gharama. Kwa hiyo kiwanda kile kimewekwa Morogoro, mahali ambako tumbaku ghafi inapatikana. Na reform hizi za kwenye sekta ya tumbaku, sasa hivi Tanzania ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa tumbaku Afrika. Ni miaka miwili tu mabadiliko. Tumetoka tani 35,000 leo mwaka msimu uliopita tumezalisha tani 120,000 na mwaka huu tutazalisha tani 200,000 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu za tumbaku. Na nadhani kwenye export revenue, kwenye mazao ya kilimo, tumbaku ndio itakuwa leading katika mwaka huu wa msimu wa kilimo uliokwisha. Kwa hiyo na mimi na wish tuwe na processor wa Green Leaf Tabora, alafu tupate mzalishaji wa stick Tabora. Na ikitokea deal hiyo shehe, nitaibeba haraka sana kama waziri wa kilimo kwa sababu na mimi natoka Tabora. Lakini technically kibiashara hailipi kwenda kuweka kiwanda cha sigara Tabora. Inalipa wakiweka Morogoro. Michael wa Star TV ameuliza mikataba hii tulio sign mahusiano yake na AGRF. Discussion ya mikataba hii miwili ya kilimo tulio sign Norway ni matokeo ya mkutano wa AGRF tuliofanya mwaka huu. Kwamba tulivyomaliza mkutano, waziri anayeshughulika na mahusiano ya kimataifa na maendeleo wa Norway anaitwa Ann alikuwepo, tukafanya naye vikao, tukaongea naye, tukajadiliana, tukakubaliana maeneo ya mahusiano. Na then haya ni follow up ya mikataba ambayo ya mkutano wa AGRF ambao tumetoka kuufanya mwezi wa tisa, kutoka kuufanya mwezi wa tisa mwaka jana. Nadhani yanayohusu kilimo ni hayo. Nimalizie tu kwenye swala la tumbaku. Na nyinyi ni journalist, na nawaomba, na mimi nimetoka kwenye newsroom, mnapoandika kuhusu mazao ambayo ni backbone to our economy, ni vizuri chombo cha habari kuwa sensitive. Unaandika nini? Natoa mfano.
Gazeti la Citizen wiki chache zilizopita, mwandishi kaenda kufanya survey kwenye eneo dogo la nchi yetu, story ikaandikwa kubwa, "Tobacco sector in Tanzania is dominated with child labor and sex." Sijui picha aliyotumia kwenye gazeti ni picha ambayo ameitoa kwenye mtandao, ilitumika kwenye story ya aina hiyo hiyo Zimbabwe miaka 4 iliyopita. So what is the outcome? Na ile article ukienda kwenye website imekuwa funded na Bill and Gates Foundation. Bill and Gates Foundation, moja ya kazi wanayoifanya is to fight against tobacco producing countries. Kwa hiyo nataka tu ni shauri kwamba as a country kuna upande wa kazi ya journalism, which is very right na lazima tufanye, lakini unapoandika article inayohusu uchumi wa nchi ni vizuri sana kuwa a little bit sensitive kinachoandikwa, because huwezi kuichukua story ya Nzega ukaigeneralize for the entire halmashauri 57 za nchi, wa sekta ambayo imeajiri Watanzania zaidi ya 350,000 walioko mashambani, and then you go conclusively without balancing, without asking. Na muwe tu aware, growth ya tobacco kwa Tanzania is a threat to neighboring countries ambazo zilikuwa ndio zina dominate sekta ya tumbaku katika soko la Afrika. Tanzania tulikuwa kwenye kundi la others miaka 3 iliyopita, 4. Leo tunazidiwa na nchi hii Afrika, Zimbabwe. Sasa article ya namna hiyo inaenda kuiathiri the entire sector. You can be banned kama nchi. Malawi amepata matatizo ya namna hiyo. Kwa hiyo nitaka tu niweke clarity kwenye haya mazao ambayo tunaamini kwamba ni backbone of our economy. Ni vizuri sana as a journalist tunapoandika article kufikiri kidogo 360 kuliko kuitoa tu article kama ilivyo. Nashukuru sana.